Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, ni kocha mkuu wa Sfaxien ambaye alikuwa kocha wake wa Moussa Balla Conte, yani CS Sfaxien wa kule Tunisia. Bwana alishuhudia mchezo wa dabi ya Dar es Salaam ambao unakutanisha miamba ya soka kutoka visiwani Zanzibar kule, ambao ni Azam FC kutoka Chamazi na Young Africans kutoka Jangwani. Sasa yeye utamsikiliza kwenye video hii alichokizungumza kuhusiana na Moussa Balla Conte wa CS Sfaxien na Moussa Balla Conte wa Young Africans. Bwana, hakika imewafurahisha sana. Moja kati ya vitu ambavyo mara nyingi makocha wanakaga navyo ni kufurahi kama walikutoa sehemu ambapo wanaamini ulikuwa ni pabovu, wanafurahi sana wakisikia jina lako linatajwa. Sasa kocha wa CS Sfaxien amemsifu sana Moussa Balla Conte kwa kiwango bora na performance nzuri ambayo ameionyesha, na anasema kwamba Moussa Balla Conte ni heshima kubwa sana ambayo ninatakiwa kujivunia kwa hichi ambacho alikisema. Sasa kuna maswali ambayo ameulizwa kocha wa Moussa Balla Conte kuhusiana na ubora wa Moussa Balla Conte mwenyewe. Sasa huyu ni kocha ambaye anafundisha kikosi cha CS Sfaxien cha kule Tunisia, na huyu ndiye ambaye alikuwa kocha ambaye anamwamini zaidi Moussa Balla Conte CS Sfaxien. So leo amezungumza kiundani kuhusiana na kile ambacho anakifahamu, lakini pia kile ambacho kimo ndani ya miguu ya Moussa Balla Conte. Hakika aliyozungumza kikweli hata yanaonyesha ni kwa namna gani Moussa Balla Conte inawezekana Watanzania ndio hawakumjua vizuri, yani hawakuelewa vizuri, kwa sababu jana mimi nimefanikiwa kuangalia ule mchezo. Nilichokiona cha kwanza, Moussa Balla Conte ana utulivu sana hasa wanapokuwa wanashambuliwa. Moussa Balla Conte ana nguvu sana anapokuwa ana mpira. Moussa Balla Conte bato ya mtu na mtu ni mgumu kweli kweli kuliko kitu chochote. Moussa Balla Conte ni kiungo katili na mbishi anapokuwa na mpira hasa akiwa ameugadi. Moussa Balla Conte ni moja ya kiungo ambaye anapiga pasi kutoka mstari wa chini mpaka mstari wa juu, anahamisha pande. Moussa Balla Conte ni box to box midfielder, yani timu ikiwa inashambulia anaonekana juu muda wote na anarudi katika maeneo yake vizuri sana. Sasa hii ndio sifa pekee ambayo Waarabu wanaitaka. Waarabu hawataki kiungo ambaye anazunguka ile duara tu, anazunguka ile duara, kwa sababu Waarabu wanataka tunamiliki tukiwa tunaelekea sehemu ambayo tunatakiwa tuelekee, sio tunamiliki afu tumelala. That is not true. So Mwarabu akuachie kiungo, yani inapaswa ajiridhishe kwamba we ni mtu na nusu. Kwa hiyo Moussa Balla Conte aliachiwa kiungo pale CS Sfaxien ya Tunisia, klabu kubwa kabisa. Si haikuwa bahati mbaya, ilikuwa ni mpango wa makusudi wa Waarabu kuweza kuweka timu yao katika nafasi nzuri na usalama zaidi. Nani alikuwa anaiweka salama? Ni Moussa Balla Conte. Sasa kocha baada ya kuulizwa kwamba unamzungumziaje Moussa Balla Conte, kocha mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji pendwa sana kwako, lakini pia alikuwa ni mchezaji ambaye yani wewe unamwamini sana na unatamani uendelee kuwa naye, vipi you speak about him? Akasema kwamba Conte is an exceptional player and have ego talents, ability of his to play is the best and best. So there is a two terms in a football, class and form. So Moussa Balla Conte is always is a class because can perform in every match better and he can giving you the extra thing that you have to taught in the pitch. So I think Moussa Balla Conte is one among of quality midfield in Africa and modern that can help any club and every club in Africa can play. So I think it's matter of time for Young Africans to believe on Moussa Balla Conte for next tournament. Sasa anasema kwamba lazima tu watu waelewe kwamba Moussa Balla Conte ni class, sio form, yaani ni ubora na sio kiwango. Kwa hiyo ina maana kama ni class, muda wowote yuko active na atakupa kitu ambacho unakihitaji. So wananchi wanabidi kumpa muda ili aweze kuwaonesha kitu ambacho amekuwa nacho.